Sema.
Wakusema ni mimi au ni wewe?
Ni wewe.
Mbona umesahau ahadi yetu?
Ahadi gani tena?
Aise, siku ya kulipa deni yetu imefika boss, eh?
Upesi sana.
No, usijifanye kusahau, eh? Uliniambia mzee akitoka hospitali nipitie hapa unilipe deni yangu. Wewe. Sikiza, eh? Mjukuu wa babangu ni mgonjwa sana. Nahitaji kumpeleka kwa mganga.
Sio mwanao ndo mgonjwa tena?
Sasa mjukuu wa babangu nani?
Na babako. Lakini mzee hajapona. Nilisema nitakulipa pindi tu atapopata nafuu.
Mroso.
Labeka mkubwa.
Sabas Mroso.
Naam. Umejuaje jina langu? Pole mkubwa. Nitakulipa mara mzee atakaponipa haki yangu.
Wakati huo mjukuu wa babangu hatakuwa hai.
Kwani hivyo wamaanisha kachungulia kaburini?
Wapi tena?
Shikamoo. Marahaba.
Marahaba.
Ukimwoa yule, he, shida za pesa nane kwisha.
Wewe umoe huyo mwanamwali? Itabidi ubadilishe ndoto.
Ndoto zipi tena?
Zisizo na rangi.
Mbona umemletea huyu chakula?
Asanti sana.
Nimekuja kudai zilizo zangu. Na wewe? Ni nini kinakusikitisha? Hata unaacha domo wazi kama himaya ya inzi. Heo. Kumbe kukopa ni harusi kulipa matanga, eh?
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo mama. Marahaba.
Kuna nini?
We, walipisha pesa ngapi kutoa mkua?
Mbuyu, Masa na wenzangu. Pesa za salamu si nyingi tu, bali haziwezi kunifaa.
Salamu ni muhimu na mila na desturi za Kiafrika.
Hakuna wasi, najua mko poa, lakini acheni niwaridhishe. Saseni! Saseni.
Poa.
Naona kuna mtu aliyechanuka, wengine wako down kama maji ya kisima cha mwanamke Msamaria.
Na wewe unanicheka?
Namaanisha kulipa, kukopa harusi, kulipa matanga.
Nani kakuita? Rudi langoni.
Kimbelembele wacha.
Kimbelembele.
Wacha. Kimbelembele wacha.
Kimbelembele.
Wacha.
Kimbelembele.
Wacha.
Kimbele.
Kimbelembele.
Kimbelembele wacha.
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 Wacha, wacha, wacha.
Naona mnapoteza pesa za Bwana Mwinyi kwa kuimba badala ya kufanya kazi. Kwa kweli bila Mwinyi wengine wetu tungekuwa tunaranda mtaani kama chokora. Mwingine angekuwa duka zuri sana Daguroni, dereva magurudumu manne na zaidi. Huwezi kutafuta kazi nyingine? Jaribu kutafuta kidoshi wa miguu miwili ili ufaidi mema aliyokupangia malaika. Mjinga hauna dawa. Endeleeni kucheka wengine wakitajirika. Mka Mwinyi kanituma, kaniambia pole kuchelewesha, waweza kwenda kumwona mwanao.
Alhamdulillah, shukran sana, asante sana Zawadi, asante sana.
Naomba unipe mkopo. Nitakulipa zote nitakapolipwa mshahara.
Aise, fungua, fungua mlango haraka tena sana.
Wakati wa masika na mvua ni nyingi, ndege wa porini hawana furaha. Ndege akilia, mzee Kobe anacheka.
Na nyumba ya milele, na kichwa dududu, na kichwa kongo lingoko.
Hapo vipi?
Hapo sawa. Kuna nini?
Kuna nini?
Baba,
Ya nini machozi?
Ni kama yako tu.
Vipi?
Maskini ndege wa porini.
Ndege?
Wakati wa masika,
Mvua ni nyingi
Ndege wa porini hawana furaha.
Ndege akilia.
mzee Kobe anacheka na nyumba ya milele na
na kichwa dududu, na kichwa kongo.
na kichwa kongo lingoko.
Kwani nyumba ya baba imegeuka na kuwa kasri la maombolezi?
Kaka ana matatizo kule aliko, nao wafanya mzaha.
Kwani wajua aliko Mansa Musa?
Sina habari, ila hisia zangu zanaambia kuwa yu katika hali mbaya kama ndege wanaolia pale nje.
Ndege?
Tastarehe kama kobe wakati wa mvua, huku Mansa Musa akitota kwa mvua ya masika.
Machozi yangu ni ya mwanangu. Machozi yangu ni ya kuombeni mumtafute mwanangu. Maisha yangu sio marefu, na ningependa kabla ya kwenda mbele ya hukumu, ningependa kumwona mwanangu. Nguvu sinazo, lakini mko hapa watu wenye uwezo mkubwa. Kitina mimba wangu Zuleha,
Labeka baba,
tumia akili na hekima yako kumtafuta kakako.
kwa heshima na mapenzi niliyo nayo kwako na kaka.
Cha usiku,
Baba.
tumia ujasiri wako kumtafuta mwanangu. Zawadi,
Nakusikia baba.
najua humpendi Mansa Musa kama unavyostahili.
Ni kwa ajili ya ukorofi wake.
Kifungua mimba huwa ni kiongozi. Kazi yako ni kuwaleta watu pamoja, sio kuwatenganisha.
Samahani baba.
Fanya hima Kamtafute mwanangu.
Sawa baba.
Mke wangu,
Anabika mume wangu.
endelea kuwa mama mzuri na kiongozi mwema kwa watoto wangu na jamaa.
Kwa rehema za Maulana, mume wangu.
Mwanangu yuko Kenya,
Kenya?
Nairobi. Haya hima, mnachohitaji mtakipata. Ninachotaka ni kumwona Mansa Musa haraka iwezekanavyo. Huu mwili umepigika sana kwa maradhi. Kabla Ziraili hajaja kunibeba, ningependa kumwona mwanangu.